Kwa sababu ya asubuhi njema ambayo umeifanya tuweze kukutana na wasikilizaji wetu kupitia kwa mitambo hii ya Central FM. Tunakuinua jina lako takatifu. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayenisikia siku ya leo, maana ninapoleta sauti ya kinabii, wengi wamepona, wengi maisha imebadilika, wengi wameinuliwa upya, wengi Mungu wangu umewatembelea, walikuamini, mambo ikafanyika. Na hata siku ya leo ninaponena neno lako mahali hapa, ninakuamini ya kwamba Bwana, watu wanaenda kupona, maisha ya watu inaenda kurejeshwa in the mighty name of Jesus. Vile ambavyo unavyofanya kwa watu wanaokupenda leo, kuna watu ambao utatendea katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord for our nation. Tunapokutana leo kushukuru kwa matendo makubwa uliyoyatenda. We know that God, you are the Father that is going with us. Thank you for our leaders that you have given unto us, right from the President, His Excellency Dr. William Ruto. Tunakushukuru kwa sababu ya makamu wa rais. Asante kwa sababu ya governor wetu His Excellency Joshua Irungu. Asante kwa sababu ya senator. Asante Bwana kwa sababu ya MCAs wengi, my God, ambao umewatendea makubwa wakakalia viti za uongozi. Today we are declaring in the name of Jesus, they shall be the best in the mighty name of Jesus. Na tunatangaza Laikipia County will shine in the mighty name of Jesus. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu, unatenda mema na makuu. Tunaposhiriki neno asubuhi ya leo, tubariki na utende mema katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haraka msikilizaji, tuende kwa kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 9 na mstari wa kwanza. Hii ni hadithi ambayo tunaijua sana, lakini kuna mstari ambao nataka kusisitiza juu yake. Second Samuel chapter number 9, tukianza mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Ziba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefibosheth mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifundifundi akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako. Hapa ndipo nataka tuzungumzie, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu. Daudi akamwambia, mstari huo wa 7, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Basi mfalme akamuita Ziba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana yako.
Mstari wa 10, nawe utamlimia hiyo nchi. Ziba, utalima mashamba ya Mefibosheth, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefibosheth mwana wa bwana yako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Ziba alikuwa na wana 15, watumwa 20. Amen. Na hao wote msikilizaji, watoto 15 na wafanyikazi 20, wote walifanyika kuwa wafanyikazi wa Mefibosheth. Nataka nizungumze nao msikilizaji asubuhi ya leo kwa dakika chache nilizo nazo hapa, ya kwamba Mungu ni Mungu wa urejesho. We serve a God of restoration. Kama kuna urejesho, ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu, kuna nafasi ambayo ilipotea. Hakuna urejesho pasipo kupoteza. Ndiyo maana Mungu anapozungumza juu ya urejesho, aliambia wana wa Israeli in Joel chapter number 2 ya kwamba nitawarejeshea miaka yote ambayo nzige wameharibu mashamba yenu, miaka iliyoliwa na mandumandu, miaka iliyoliwa na nzige nitawarejeshea. Na leo katika mitambo hii kuna mtu Mungu amenituma nikuambie kuna urejesho. There is a restoration. Mambo yako inaweza kuwa haikuenda vizuri, but we serve a God of restoration. Hata kama uliokoka ukaanguka, Daudi in Psalm 51 verse 12 akaomba Mungu akasema, Bwana, ingawaje nimetenda dhambi, nirejeshee tena furaha ya wokovu wangu. There is a restoration. And today I am going to say there is a restoration. Kuna mahali ambapo tuliondoka. Nasikia hata kanisa Mungu akisema kuna urejesho, kuna utukufu unarejea kanisani ambao hatutaishi kusikia habari ya revival ya 1942. Hatutaishi tu kusikia, na tunashukuru sana kwa ajili ya wazee wetu, baba zetu, mama zetu waliobeba revival ambayo ni ya miaka ya zamani. Nilipokuwa ninakuwa nikiwa mtoto mdogo, mama yangu alinizungumzia mambo mengi juu ya revival ambayo iliitwa revival ya Tukutendereza. I'm brought up in PCEA Church, by the way. Kwa hivyo mama yangu aliishi kuniambia ya kwamba miaka hiyo tukiwa tunaenda Sunday school, alikuwa ametuhadithia na anatuambia jinsi ambavyo kulikuwa na revival. Ningeliona mama yangu akitoka nyumbani anaenda kukutana na wamama wa Women's Guild, anasafiri nyumbani anaenda mpaka Voi. I pray in the name of Jesus, may that enjoy furaha ya revival, furaha ya watu kuwa katika kongamano, furaha ya watu kuwa makanisani, furaha ya watu kuwa kwa nyumba ya Bwana. Ninaomba that there shall be restoration in the mighty name of Jesus. Ninakumbuka miaka hiyo, maana mama yangu ndani ya mishipa yake na damu yake ilikuwa inavuta damu ya revival, na alikuwa anatuambia Jumapili hakuna kufanya chochote, hata kama ulichelewa kufua uniform haungeifua Jumapili asubuhi. No. Kwa sababu gani? Alikuwa ameonja, she and tasted revival. And I am praying in the name of Jesus ya kwamba katika miaka tuliyoko, katika siku ambazo tuko ndani yake, there shall be restoration of revival of the Move of God, of the desire to serve God. Vijana watatamani kumtumikia Mungu, wazee watatamani kumtumikia Mungu, watu watatamani kuwa kanisani, ya kwamba hata wakati huu kuna mtu ambaye haujaamka. But I am saying in the name of Jesus, I am releasing unto you the grace for revival, restoration of the glory of God, ambayo itakufanya leo useme leo siwezi kulala, I'm going to the house of God. We serve a God of restoration. Tunatumikia Mungu wa urejesho. We serve a God of restoration. Tunatamani kuona wokovu, ya kwamba watu wakisema wameokoka, tuone wokovu ndani ya maisha yao. Jamii za watu waliookoka, tukiingia mahali pale tunaona hakika watu hawa wanamjua Mungu. Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye anaitwa Daudi alikaa kwenye ufalme siku moja, akauliza, je, kuna mtu ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli? Maana nilikuwa na rafiki pale, jina lake ni Jonathan. Tuliweka agano na yeye ya kwamba tutaishi katika uhai na katika kifo tukiwa marafiki. Kunaye amebaki kwa nyumba ya baba yake ili kwamba niweze kumwonyesha kibali. Na Biblia inasema kulikuwa na jamaa ambaye alikuwa mfanyikazi kwa nyumba ya Saul. Kumbuka Sauli na Jonathan mtoto wake walikufa the same day katika vita, na Daudi akalia sana kwa sababu ya kifo cha Sauli. Akasema ya kwamba wimbo wa kifo cha Saul usiimbwe katikati ya Wafilisti, maana wafalme wakuu wameanguka. Sauli aliondokea mapenzi ya Mungu akafa. That's why we want to pray for our leaders. That's why we want to dedicate our leaders to God, ya kwamba Mungu atatembea na wao katika uongozi wao. That's why we are calling ya kwamba let's come together as a church. Let's build the unity of brethren. Let's come together as the body of Christ. Na tuzidi kuombea serikali, tuzidi kuombea taifa letu. Daudi akaambiwa na Ziba, kuna mtu mmoja aliyebaki, lakini huyo mjamaa ni kiwete, hawezi tembea, amevunjika miguu. Na tunajua Mefiboshethi alivunjika miguu siku ambayo baba yake Jonathan pamoja na Sauli alikufa. Mjakazi aliyekuwa nyumbani akachukua mtoto Mefiboshethi akaanza kukimbia naye, kwa sababu alijua wale walioua baba yake, they will now target the son. Huyu msichana akachukua Mefiboshethi akaanza kukimbia naye ili kwamba amtoroshe asije akauawa, lakini maandiko inasema msichana alipokuwa amekimbia, Mefiboshethi alianguka na akavunjika miguu, akachukuliwa akapelekwa Lo-Debar, mahali ambapo ni ukiwa, mahali hapazai chochote, afichwe kule kwa nyumba ya mtu anaitwa Makir. Maandiko inasema miaka mingi baadaye Daudi amekalia kiti, anauliza, je, ni nani alibaki kwa nyumba ya Saul? Ziba anakuja anasema kunaye aliyebaki, lakini ni kiwete. Nataka nikuambie msikilizaji, wakati wa urejesho ukifika, haijalishi ulianguka kwa sababu gani. There are reasons why people lose their positions. There are reasons why people need restoration. Wengine wanahitaji restoration ya mashamba yao yaliyochukuliwa na watu walio na pesa kuliko wao. Wengine wanahitaji restoration ya nyumba zao zilizovunjwa na pepo ya ulevi, zingine zimevunjwa na roho ya ukahaba, zingine zimevunjwa na masengenyo. Na leo mtu anasema I need restoration. Wengine wanasema I need restoration.
Ya maisha yangu. Nilikuwa na ndoto ambazo leo hazimo. Nilikuwa nimeamua kusoma, lakini wazazi wangu wakakosa karo. I come to speak to you today. We serve a God of restoration. I don't care where you are. Kama Mungu alikuwa na uwezo wa kutoa Mephibosheth Lodiba, ako na uwezo wa kukutoa mahali ulipo akuketishe na wafalme. That is the God that we serve. Hatutembei na Mungu ili tutusikie vizuri ya kwamba tunaye Mungu. We serve God kwa sababu ako na uwezo wa kuita visivyo vinakuwa. Ako na uwezo wa kutamka mambo ambayo hakuna mtu alifikiria inawezekana na ikawezekana kwetu. That's why I speak to you, my listener, uliye kwa redio, uliye kwa mtandao, nikuambie wa kwamba kuanguka kwako, kutolewa kwako, kusukumwa kwako nje, that is not your end. We serve a God of restoration. That God ambaye alirejesha Daudi, that God ambaye alirejesha Mephibosheth, that God ambaye anasema miaka iliyoliwa na nzige nitairejesha. That is the God that we serve today. Na kwa uhakika afya yako inarejea. Hey, natabiri ya kwamba your health is being restored in the mighty name of Jesus. Kuna macho inaanza kurejeshwa, naona masikio ikianza kurejeshwa, kuna afya ya mtu, kuna mifupa inaanza kurejeshwa. Arise and walk in the mighty name of Jesus. Kuna macho inaanza kuona, kuna masikio haikuwa inasikia inaanza kusikia right now. I prophesy restoration. Chochote ambacho shetani aliiba, it is a season of restoration in the mighty name of Jesus. Yesu siku moja anapita kwa barabara, jamaa anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo, akapaza sauti akasema, "Jesus, son of David, have mercy on me." Akapaza sauti, watu wakamwambia, "Nyamaza, wewe ni kipofu tu bure." Bartimayo akasema, "Shetani, uliiba macho yangu, lakini ulisahau kuiba mdomo wangu. Mdomo wangu utarejesha kuona kwangu." I pray for you, my listener, wherever you are, ya kwamba ulichobaki nacho kirejeshe kile kilichoibiwa. Ulichobaki nacho kirejeshe kile kiliibiwa. Shetani ni mwizi, lakini hawezi kuiba kila kitu. Bartimayo alisema macho haiko, lakini sauti iko. Sauti itaniletea macho. Mimi nakuombea msikilizaji, huenda masomo haiko, lakini akili bado iko. Huenda ya kwamba masomo iliachiwa class 5, lakini bado mikono miwili na miguu miwili umebaki nayo. Your life shall turn around when you trust in God of restoration in the mighty name of the Lord. Mimi nataka nikutabirie ya kwamba waliokuacha, waliosoma, walioenda mbele yako, God is able to restore your life. Mungu akupatie maisha mazuri, ya kwamba siku moja mtakutana kwenye meza moja, mtakutana mahali moja, wote mkiwa mmeinuliwa. Mungu ako na uwezo wa kuinua waliosoma, ako na uwezo wa kuinua walio kwa biashara. Mungu ako na uwezo wa kuinua anybody in any career. He is a God of restoration. Usizike ndoto zako. Mama mmoja mtoto wake alikufa, akasema huyu mtoto ni nabii alitabiri ya kwamba atazaliwa, ingawaje amekufa, mimi siendi kumzika. Akachukua yule mtoto akampandisha kwenye kitanda cha nabii, alafu akatumana nabii aitwe. Nabii alipofika alikuta mtoto amekufa, amelazwa kwenye kitanda chake. Naamini huyu mama alikuwa anasema, Kama yu nabii atalala na mtu aliyokufa, tutaona leo. Wacha tuone kile kitafanyika. Mama hakumweka kwa kitanda chake, alimweka kwa kitanda cha nabii, alafu akatumana nabii aitwe. This is faith. Mama anasema huyu mtoto siziki, aliyesema akuje lazima atakuja. Mimi nakuombea msikilizaji wangu, aliyesema utabarikiwa hata kama biashara ya kwanza umefunga, huyo aliyesema bado yu hai, huyo aliyesema utaishi maisha mema bado yu hai. Hata kama umeachwa, aliyesema ya kwamba atakuwa rafiki kuliko ndugu yako bado yu hai. Hata kama haujapata mtoto, Biblia inasema imba wewe uliye tasa, kwa sababu watoto wako watakuwa ni wengi kuliko waliolewa. I come to prophesy there is a God of restoration. May your dreams be restored. May your vision be restored. May your future be restored in the mighty name of Jesus. Ziba akasema kunaye aliyebaki lakini ako na upungufu. Msikilizaji, sijui ni upungufu gani uko nao. Oh my Jesus, sijui what weakness you have ambayo inakufanya useme mimi sijui itawezekana namna gani. Daudi alikuwa na udhaifu wake ambao anasema Bwana, hata wewe unajua nilizaliwa katika dhambi. Oh, this is my weakness. I don't know what weakness you have. Lakini Daudi baada ya kujua niko na udhaifu huu, akasema Bwana, ingawaje niko na udhaifu, nirejeshe furaha yangu ya wokovu wangu. What is your weakness? Listen to me. Shetani atakalia, atasimamia, atashikilia kile ambacho unasema this is my weakness. The devil loves what you point us as your weakness. But in God is looking at your strength. Mungu anaangalia ni wapi ulio na nguvu. Musa, wewe ni kigugumizi, hiyo nitatatua Moses, lakini najua Musa, wewe ni shujaa. Tutatumia Aaron aongee kwa niaba yako, akave kigugumizi chako, lakini ujasiri wako ndio tunahitaji mbele ya Farao. Oh my Jesus. Moses hawezi kuongea, hiyo tutafunika kupitia kwa ndugu yako Aaron. Lakini ule kile tunahitaji kule Misri si kuongea, ni miujiza na ishara. Tunahitaji ujasiri, na Musa, najua wewe ni mjasiri, uliua hata mtu ukijaribu kukomboa Israel. Oh my Father, I pray for you, my listener, at your point of strength, may you rise. Katika hiyo sehemu yako ya nguvu, inukia hapo. Wacha kushughulika sana na mahali uliambiwa hauwezi. Moses, you are strong. Moses, you are bold. We shall use that. Daudi, wewe tunajua ni mdhaifu, lakini tunakujua Daudi ya kwamba unaweza kumwamini Mungu hata ukamaliza Goliath, kwa sababu Goliathi hawezi kuuawa kwa nguvu za mwanadamu. Daudi, tunajua uko na udhaifu, lakini uko na imani ndani ya Mungu. Ndio maana Yesu aliposikia shetani akiomba ili kwamba apepete roho za wanafunzi wa Yesu, Biblia inasema Yesu aliomba akasema, oh God, Petro, nimekuombea ya kwamba baada ya kupepetwa imani yako isiyumbayumbe, utakaporejea imarisha ndugu zako. Kuna kutoka Pita, lakini najua imani yako haitakufa. Kuna urejesho, utarejea Peter. You are coming back. I prophesy over somebody today that the point of your strength ndiyo Mungu atatumia ili kwamba apate kukuinua upya. That's why I encourage people, kile ambacho unaweza kufanya vizuri, kifanye kwa nguvu zako zote. Kile ambacho uko na uwezo, wa kufanya vyema, kifanye kwa uwezo wako wote. Wacha ujulikane ya kwamba huyu mtu, my brother, wewe unayenisikia unabeba watu na pikipiki, wacha ijulikane huyu ndugu vile anabeba watu ako smart, ya kwamba hata mama haogopi kubebwa na wewe. That is small thing you are doing, whatever little thing you are doing. Usiseme hapana, mimi ni driver tu, mimi tunaendesha gari za wenyewe. Perfect your driving, perfect your secretariat, perfect your being a messenger. Unasema pastor, mimi I'm just a messenger. Perfect your being a messenger, kwa sababu hapo ndio promotion yako itatokea. Sio ukitumwa posta kuendea barua, unaenda shughuli zingine sita, halafu unarudi kama Gehazi ukisema mimi sijaenda popote boss, sijaenda popote. Mwenye kukutuma anajua posta iko wapi kutoka mahali ulipo. Listen to me, unaweza kuwa na udhaifu. Mephibosheth alikuwa na udhaifu, lakini kile Daudi alitafuta sio udhaifu wa Mephibosheth. Alitafuta covenant ambayo waliweka na Jonathan. Pamoja na udhaifu wake, Mephibosheth alitumaniwa. Na leo na kuombea msikilizaji, akina Ziba watumwe kwako in the name of Jesus. Ziba ambaye anasema huyu jamani kiwete ndiye anaambiwa fanya mpango saa hii ili kwamba Mephibosheth aletwe hapa. Walioambia Bartimayo nyamaza, ndio waliambiwa mwambieni anaitwa. Naaman mwenye alisema Mordekai nitakuua, ndiye aliambiwa chukua Mordekai mweke kwa farasi ya mfalme na uzunguke naye ukisema hivi ndivyo itakavyofanyiwa yule mtu ambaye amependelewa na mfalme. I pray for you my listener, ya kwamba when your restoration is here, because I feel kuna mtu ambaye majira yake ya urejesho imefika. Waliokuambia toka ndio watakuambia rudi. Waliokuambia hii si yako ndio watakuambia tena ni yako. They shall apologize na waseme tulifanya mambo ambayo hatukuelewa. Oh my Jesus, I pray for you my listener. It is better a living dog than a dead lion. Usikubali mapito yako ya kufanye ujitie kitanzi. Mapito yako yasikufanye ukunywe dawa ukufe. Mapito yako yasikufanye ujiweke kamba, kwa sababu a living dog has hope. That's what the Ecclesiastes said, ya kwamba mbwa aliye hai ako na matumaini. Sikia msikilizaji, Mephibosheth aliletwa mbele ya Daudi na mfalme akasema, vitu zote, mashamba yote, mali yote yaliyokuwa ya mfalme Saul kutoka leo ni ya Mephibosheth huyo aliye kiwete. Mazia kadhaa. I pray in the name of Jesus, mashamba yote babu zako walinyang'anywa, position zote watu wenu walinyang'anywa, afya yote familia yenu imenyang'anywa na kansa, ikanyang'anywa na asthma. I speak restoration today in the mighty name of Jesus. Ile afya mlionyang'anywa, ya kwamba pesa zenu zinaishia hospitali kwa sababu kuna shetani aliyekuja akaiba afya kwa nyumba yenu. I come to speak restoration today. Isaiah 42 na mstari wa 22. Let me read this verse quickly in the name of Jesus. Isaiah 42, hii ni maandiko, sitaki tu kuiquote, but I want to read it for you. Isaiah 42, 42, 42 na mstari wa 22 inasema namna gani? Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Kuna mtu nazungumzia leo aliyeibiwa, ametekwa, mali zako zimetekwa, maisha yako yametekwa, umetekwa na roho za giza, umetekwa na madhabahu ya uovu, umetekwa na laana za familia. This is what the Lord says. Wote wanasema katika mashimo, wamenaswa katika mashimo. Kuna mtu amelala kuota ukiwa kwa shimo. I came to speak to you today. Wamefichwa katika magereza. Unaona kila wakati umewekwa pingu katika ndoto na maono yako. Unaona ukiwa ndani ya gereza, unatafuta mahali ya kutokea haupati. Wamekuwa mawindo, chochote ambacho kinakuja kinaanguka kwenu. Ugonjwa wowote ukitangazwa unaanguka kwenu. Umekuwa familia ya mawindo, wala hapana aokoae. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mstari wa 23 unasema, ni nani miongoni mwenu? Nauliza kama mtumishi wa Mungu hapa Central FM, ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio na kusikia mambo haya, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Nani atanisikia siku ya leo nikisema rejesha? Uliye katika njera, nasema funguliwa. Uliye katika umateka wa ugonjwa, nasema pokea uponyaji wako. Uliye katika gereza ya shinda, nasema achiliwa in the mighty name of Jesus. Wanaoiba mali zako leo nawaambia rejesha in the mighty name of Jesus. Malizie hapa kwa sababu naona time zetu zimeenda. Katika Zaburi ya 126, wacha pia nisome hii tumalizie na maandiko haya. Zaburi, where is Psalm chapter 126, 126, ndio hiyo. Inasema mstari wa kwanza, huu ni wimbo Bwana alipowarejesha mateka wa Zayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana amewatendea mambo makuu. Tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini. Bwana, kuna watu unarejesha leo ambao wataona kama ni ndoto. Kuna watu Mungu anataka kupeleka viwango ambavyo watafikiria ni kuota wanaota ndoto. Kumbe mahali Mungu anakupeleka palikuwa ni pako. Nafunza kanisani juu ya kuelewa mambo ya kiroho. Kumbe kuna mahali palikuwa ni pako in the spiritual realms, lakini palifichwa na shetani. Kumbe kuna mali zako ambazo zilishaachiliwa lakini zikakamatwa in the spiritual realms. Leo niko kusema rejeshewa in the mighty name of Jesus. Biblia inasema we are blessed, tumebarikiwa na vitu zote zinazohusu uhai tunaoishi. Baada ya Mungu kutubariki, kuna maroho, kuna wachawi, kuna waganga, kuna nguvu za giza ambazo huteka baraka zetu. Tunakaa hapa tukiteseka. Kumbe kulingana na Mungu, kuna mtu unasikia leo nikiongea, kulingana na Mungu leo sadaka unayobeba kwenda nayo kanisani ni shilingi 100, lakini pengine kulingana na Mungu leo ulistahili kuwa unatoa tithe, ulistahili kuwa unapeleka fungu la milioni 1. Oh God, help us to understand this. Bwana alipoturejesha Tuliona kama ni ndoto tunaota, kwa sababu hatukuelewa kama ingeliwezekana, lakini Mungu aliyajua maisha yako tangu mwanzo. Natangaza urejesho, urejesho, urejesho in the mighty name of the Lord. Hiyo jamii naitangazia urejesho, urejesho, urejesho in the mighty name of the Lord. Mama, rejeshewa watoto wako walioibiwa. Mama, rejeshewa biashara yako iliyoibiwa. Mzee, rejeshewa mshahara wako ulionyang'anywa. I speak restoration now in the mighty name of Jesus. Rejeshewa hiyo afya ambayo shetani alichukua. Natangaza leo kuna watu ambao wataona kama ni ndoto, lakini Mungu amenituma nitangaze ya kwamba kuna urejesho. Makanisa inarejeshwa. We are entering into a great revival. Watu wanakimbia kuja kumwabudu Mungu in the mighty name of Jesus. Restoration in the name of Jesus. Pokea urejesho wako mahali ulipo. Nataka utaje kitu kimoja, sio lazima uliwahi kukiona na macho, pia katika macho ya kiroho. Mwingine ulijiona ukiwa katika biashara kubwa, kumbe ni Mungu alikuwa anakuambia hapo ndipo unastahili kuwa. Naenda kufunza kanisani jinsi ya kudai urejesho. One of the ways is by prayer, ya kwamba niliona, niliota, Mungu alinionyesha nikiwa kwa mataifa, lakini sijitoi kwa kijiji. I claim a restoration. Hicho Mungu alikuonyesha ndiyo chako. Bow down your head wherever you are, because I want to speak restoration over your life right now in the mighty name of Jesus. Na kutangazia urejesho. Mama, unaelia hata ninapozungumza mambo haya, kwa sababu unakumbuka vile ambavyo mlikaa kwa amani kwa hiyo mboma, vile ambavyo mlikaa kwa furaha pamoja na watoto wako. Leo ni kilio tupu siku baada ya siku. I come to speak to you. There is a God of restoration. Kuna Mungu arejeshaye, na ninaachilia that restoration now in the mighty name of Jesus. Rejeshewa chochote ambacho shetani aliiba, kitaje kwa kinywa chako mahali pote ulipo, speak it in the name of Jesus, na useme vitu zangu zirejeshwe, shamba yangu rejea, mshahara wangu rejea. Wewe uliye mgonjwa, sema afya yangu ninaidai. I speak restoration of my health now in the name of Jesus, and as you speak it, it is coming to you. Receive it in the name of Jesus. Wewe ambaye unasema pastor, nilikuwa hata naenda kanisani, lakini furaha ya kwenda kanisani, furaha ya wokovu imenipotelea. Bow down wherever you are in the name of Jesus, na kutangazia urejesho wa furaha ya wokovu, furaha ya kupenda Mungu. Urejesho utokelezee kwako right now in the mighty name of Jesus. Urejesho ni sehemu yako, urejesho ni sehemu yako, urejesho ni sehemu yako. Come back to Jesus. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamee dhambi zangu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Leo nakataa dhambi, ninarejea kwa Baba yangu. In Jesus' name we pray and believe. Amen and amen. Receive your restoration in Jesus' name. Amen.